Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutupita tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RUSHAYNA aliyekuwa mke wa Haji Manara pamoja na Harmonize. RUSHAYNA ameweza kushangazwa sana na kitendo cha Harmonize kuweka bango na akijitangaza kwamba yeye sasa hivi yupo single. Kwamba yupo single na ameweka bango mtaani, watu wanakuwa wanapita wakiangalia ni picha ya Harmonize, lakini anasema kwamba ameandika single again. Kwa hiyo ameshangazwa sana RUSHAYNA, amesema kwamba he, kulikoni jamani. RUSHAYNA pia ni mtu ambaye baada ya kuwa ameachana na Haji Manara aliweza kuonekana akiwa pale Konde Village kwa Harmonize na akiwa amevaa t-shirt imeandikwa Konde Boy. Kwa hiyo unaona kabisa watu wakasema, wakaanza kumhusisha kwamba inawezekana kwamba Harmonize kaamua kumchukua mwanamke wawe kwenye mahusiano naye, lakini wengine wakasema kwamba ni kiki tu, anatafuta kutrend Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kiki kama hizo ambazo zina kiki na yeye anapita mle mle katikati ili kuweza kuzungumziwa. Kwa hiyo watu waliamini ni kiki tu na hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea hapo. Sasa RUSHAYNA bana, baada ya kuona Harmonize amejitangaza kwamba yuko single, ameweka bango pale pale ambapo aliweka ile bango la mara ya kwanza, aliweka picha akiwa yeye pamoja na Kajala Masanja na akaandika lovers, lakini asivi tena akaweka pale pale na kuandika single again. RUSHAYNA amekuja akacheka kwanza hapa, amekuja kwenye comment akacheka sana, alafu akasema kwamba kwa hiyo anajiuza au ana maana gani? Kwa hiyo anamaanisha kwamba Kajala na nini Harmonize atakuwa anajiuza, kwa sababu mtu kijitangaza kwamba mimi nipo single, maana yake unakuwa unajitangaza, mwanamke yote ambaye anajihisi au anatamani kuwa na wewe basi akufate. Kujitangaza upo single maana yake unatafuta soko. Ndio hicho kimaanisha RUSHAYNA kwamba kwa hiyo anajiuza au kwa sababu hata yeye mwenyewe pia siku ya jana alituambia kwamba anatongozwa sana na wanawake, DMs imeshachafuka, watu wengi wanataka kuwa naye. Na kama ni hivyo ilikuwa inatosha tu Harmonize kusema hivyo, lakini sio mpaka uende kuweka bango kwamba upo single. Maanake ni kutaka kuaminisha umma, mimi nahitaji mwanamke mwingine, pisi nyingine safi iliyonyoka, ili tuje tupoe wote pale Konde Village. Lakini kila mtu ana mbinu zake jamani za kivita. Kwa hiyo Jeshi hizo ndio mbinu zake za kupata mwanamke mwingine aliyenyoka mzuri safi kabisa. Lakini wa hivyo wanaokujaga ni wale ambao wanakuwa wanajua kwamba mimi naenda kwa Harmonize natafuta hiki na hiki, nikishakipata mimi napita zangu kushoto kulia. Kwa lazima uwe makini sana Konde Boy na hawa wanawake ambao watakuja na kufuata sasa hivi kipindi hiki ambacho wameshajua upo single, sio poa. Unasema kwamba eti kabisa hata mimi nashangaa. Sema RUSHAYNA naye wewe dada du una mambo, lakini wewe si ndio ulionekana upo kwa Harmonize, tuambie ukweli, je, yupo single au mpo wote? Wasema hata mimi naona hivyo tu, huyu mwamba anajitangaza ili watu wamuonee huruma na akili zake za kijinga huyu. Wasema kwamba kamnunue wewe. Wasema kwamba RUSHAYNA wewe mbona unajiuza Dubai? Hatusemi kitu, mwache na yeye ajitangaze. Kama anajiuza kamnunue wewe. Wasema kwamba RUSHAYNA kakuzidi wewe kudanga, mnajitangaza wote, maana yeye anajitangazia Bongo lakini wewe unajitangazia huko Dubai. Wasema kwamba RUSHAYNA umeanza kuvuka mipaka sasa. Wasema hata mimi niko single, unaweza ona namna nilivyo. Wasema RUSHAYNA, sisi kama mashabiki wa Harmonize tunajua wewe ndio shemeji yetu na hatutaki mtu mwingine aingilie penzi hili. Wasema kwamba wewe chawa Harmonize, kila mtu ana uhuru wa comment chochote. Wasema kwamba sasa mimi nimefanyaje jamani? Unaona hapo anajibizana. Wasema RUSHAYNA yeye na wewe si ndio kazi yako hiyo jamani ya kujiuza? Kama anavyojiuza Harmonize na wewe ndio tabia zako hizo hizo unazozifanya huko Dubai. Kwa hiyo kila mtu hakuna kumcheka mwenzie. Wasema kwamba kabisa huyu anajiuza kabisa. RUSHAYNA kama vipi, nenda kajiweke pale chap mara moja. Wasema kwamba punguza dada mdomo, kila sehemu upo una comment, ndio maana Haji Manara alikuacha. RUSHAYNA na mdomo wako huo kama chuchunge, tumeshakuchoka. Wasema rana ya Manara imeanza kumtafuna taratibu na bado na bado atakipata cha moto. Wasema kwamba rana, okay, RUSHAYNA huyo anaambiwa RUSHAYNA yeye nenda ukawe mke kama unampenda, nenda ukawe mke wa Harmonize kama kweli unampenda. Wasema kwamba sema si alikuwa ni mtu wako alafu unamkejeli nao, unakumbuka alikuhifadhi ulivyokimbia kwa Manara na ukaenda ukaa kwa Harmonize, leo hii unamkejeli unamcheka kwamba anajiuza. Haya, endelea, tutakuona na wewe utaishia wapi. Wasema RUSHAYNA makasiriko tu, kwa hiyo unahisi atakuzidi mauzo tu, atakuzidi mauzo au tatizo ni nini? Mwache kama anajitangaza ajitangaze. Wasema RUSHAYNA yeye, wale watu wa Ambaluti tunaomba mtufanyie kazi.
Huyu mwanamume anataka kutushinda tabia. Harmonize amekuwa na mambo ya ajabu ajabu sana. Kusema RUSHAYNA kama vipi, nenda mkajiuze wote, maana hata we pia unajiuza huko Dubai. Wasema nataka ubuyu pakiti mbili RUSHAYNA, vipi nitapata? Wasema kwamba Harmonize kwa kweli kashapoteza focus kwenye mziki na anahitaji msaada mkubwa sana. Nikiwezekana RUSHAYNA, basi nenda ukamuokoe huyu kijana asije akapotea, tukapoteza msanii ambaye tunampenda Tanzania, tukapoteza msanii ambaye ni tegemeo letu sisi wa Tanzania. Tunaomba uende ukamsaidie, umuokoe huyu kijana. Wasema kwamba lakini Harmonize akili zake. Wasema kwamba RUSHAYNA, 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 wewe si ndio kazi yako ya kujiuza? Nendeni sasa mkajiuze wote kwa pamoja. Wasema kwamba jamani, Harmonize umeanza kuvuka mipaka sasa, unakuelekea tutaenda kukushindwa kabisa. Tabia zako zimekuwa za kijinga mno. Kujitangaza yeye ipo single, maanake watu wakaambia ni tabia za kijinga, aache hizo tabia kwa sababu mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye ni smart, mtu makini hawezi kufikia hatua ya kwanza kujitangaza, oh, mara niko single, mara nimekuaje kwaje. Wanasema kwamba blow blow blow, nakuita mara tatu, badilika, acha ujinga. Wanasema RUSHAYNA, Harmonize anakuelekea na wewe unakuelekea, akili ni moja, mtakuja kuwa watu wa ajabu katika nchi hii. Harmonize ameshindwa ku move on, Harmonize bado anampenda Kajala, na wewe pia umeshindwa ku move on, bado unampenda Haji Manara. Kwa hiyo wote inabidi mkae mjitathmini, muangalie wapi mlikosea. Kama mnarudi kuomba misamaha kwa wapenzi wenu, mrudi ili muweze kusamehewa, maisha mengine yaendelee. Unless otherwise mtakuja kufa vifo vibaya sana nyie. Wasema shida ya wasanii wa Bongo bana, hapo kaona nyimbo tatu za blow wake Simba zinaenda sana viral, akapata jilas mpaka ameamua kutafuta kiki tu ya watu kuanza kumfuatilia ili waache kufuatilia nyimbo ya Zuena. Nasema hizi ni nguvu anazotumia kutengeneza kiki, angezionyesha kwenye mziki wake, naamini angekuwa ameshafika mbali zaidi, hata angekuwa anawazidi wasanii wengi kimauzo kibongobongo. Wasema huyu jamaa bangi inampeleka pabaya sana. Bangi inampeleka pabaya sana, anahangaika mno, anatumia nguvu nyingi bila akili, anazidi kupoteza focus kwenye mziki na kazi zake. Konde Boy ye, tupumzishe mzee baba, wewe unakila mpaka sio poa tena. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, lakini nakuomba kabisa kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema nishoni kwa subscribe inatokea mara unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote ambazo sisi tunapita nazo direct. Tuna baadaye ndapo Mola akijalia.